Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, baada ya kuombwa na wingi kwamba darasa hii haiwafikii wako mbali, kwa hiyo wakanitaka nitengeneze TV ambayo kwamba watakuwa wanafuatilia darasa zangu, na mimi nimekubaliana kwa sababu ni njia moja ya kufanya tasadduq, kutoa sadaka. Leo insha Allah tunaanza darasa letu la kwanza ambayo kwamba tutatumia kitabu Durusu al-Lughata al-Arabia li ghairi natiqina biha, kujifunza lugha ya Kiarabu kwa wale wasioweza kuzungumza. Usiache ndugu yangu na kushauru na nakuomba usiache kusubscribe pamoja na kushare na kucomment, kutoa fikra zako na mawazo yako na kukampani dini hii ya Uislamu kuenda mbele. Adarasa al-awwal, darasa la kwanza, hadha, hichi. Hadha ni ismul ishara, ni jina lenye kuashiria kitu, ama kitu hicho kitachoashiriwa kitakuwa kina sifa ya kiume, au unaweza kuashiria mtu ambaye kwamba ana sifa ya kiume. Hapa tunaona taswir, picha. Hadha baitun, hii ni nyumba. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Hadha babun, huu ni mlango. Hadha kitabun, hichi ni kitabu. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Hadha miftahun, hii ni funguo. Hadha maktabun, hii ni meza. Au hadha maktabun, hii ni ofisi. Hadha sarirun, hichi ni kiti. Hadha kursiyun, hadha sarirun, hichi ni kitanda. Hadha kursiyun, hichi ni kiti. Tunaona kwamba hapa tunaambiwa hichi, hadha baitun, hii ni nyumba. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Hadha babun, huu ni mlango. Hadha kitabu, hichi ni kitabu. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Hadha miftahun, hii ni funguo. Hadha maktabun, hii ni ofisi au meza. Hadha sarirun, hichi ni kitanda. Hadha kursiyun, hichi ni kiti. Bila kuulizwa nini hichi. Kwa hiyo hapa unaashiria wewe mwenyewe kwamba hichi ni kitu fulani, hichi ni kitu fulani. Ukilifuata vizuri darasa letu utaona kwamba hivi vitu ambavyo kwamba vimekusanyika hapa vyote vina sifa ya kiume. Kwa hiyo hadha utaashiria kwa kila jina ambalo kwamba unaliona lina sifa ya kiume au kila binadamu. Mfano, hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Hadha aliyun, huyu ni Ali. Hadha Muhammadun, huyu ni Muhammad. Utaona kwamba hapa Muhammad ni asmaul aqli, ni majina ya viumbe wenye akili. Lakini kama hadha baitun, hii ni nyumba, ni asmaul li ghairi al-aqli, ni majina ya vitu visivyokuwa na akili. Nuktan na pointi. Nukta moja muhimu na pointi muhimu ni kwamba hadha itaweza kuashiria kwa binadamu, binadamu mwenye sifa ya kiume, na itaweza kuashiria kwa kitu chenye sifa ya kiume. Nukta ya pili, hadha baitun mathalan, hii ni nyumba, au hadha mudarrisun, au huyu ni mwalimu. Kama kwamba uliulizwa swali, lakini hapo hakuna kuulizwa swali, ni wewe mwenyewe unasema hichi ni kitu fulani, hichi ni kitu fulani. Mfano, unaweza kuulizwa ma hadha, nini hichi kitu. Kwa kitu ambacho kwamba hakina akili utaulizia ma hadha, nini hichi. Mfano, unayemuulizia ni binadamu, utasema man hadha, nani huyu. Kwa hiyo ma hadha, hadha baitun, nini hii, hii ni nyumba. Ma hadha, hadha qalamun, hii ni kalamu. Lakini ukiulizwa man hadha, nani huyu, hadha muallimun, hadha abi, huyu ni baba.
Man hadha, nani huyu? Hadha akhi, huyu ni ndugu yangu. Man hadha, nani huyu? Hadha sadiqi, huyu ni rafiki yangu. Na ukiulizwa ma hadha, nini hichi, utatakiwa kujibu kwa mujibu wa jina la kile kitu. Hadha kursiyun, hichi ni kiti. Ma hadha, hadha funduqun, hii ni hoteli. Ma hadha, hadha mat'amun, huu ni mgahawa. Shukran wa barakallahu fikum. Ghayati, lengo langu, an usaidakum, ni kukusaidieni, alladhina turiduna an ta'rifu lughata al-arabi, nyinyi ambao kwamba mnataka kuifahamu lugha ya Kiarabu, walakin taskununa ba'ida anni, lakini mnaishi mbali na mimi. Shukran lakum, barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Usiache kushare pamoja na comment kama tulivyoanza kuzungumza, pamoja na kusubscribe katika simu yako ili kila darasa ambalo kwamba tutalileta liweze kukufikia. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.